Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media? Yes, it's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, na moja kati ya taarifa ambayo ina trend ni kwamba Young Africans usiku wa kuamkia leo wametangaza mchezaji wao namba 6. Yes, hii namba 6 imetrendi sana karibia wiki moja kabisa. Hii namba 6 ina trend, ilikuwa ikitajwa sana na viongozi wa Young Africans. Hatimaye ametambulishwa usiku wa kuamkia leo namba 6. Lakini kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa. Yes. Usiku wa kuamkia leo klabu ya Young Africans Yanga wamemtambulisha mchezaji namba 6 ambaye atakuwepo ndani ya kikosi na atatumikia kikosi cha wananchi kwenye msimu ujao wa 2026 2027. Tunakumbuka wote kwamba hii namba 6 imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, imetrend sana mpaka watu wengi sana wakawa wanasema kwamba ni Faisali anarudi Young Africans. Watu wengine wakawa wanamtaja mchezaji kutoka kule Ivory Coast, lakini finally Young Africans wameitambulisha namba 6 yao ambayo wameitrendisha kwa muda mrefu kidogo. Na huyu si mwingine ni mchezaji anaitwa Fredi Duvari Ngoma, raia wa Demokrasia ya Kongo, ni kiungo mkabaji kama ilivyo namba yake, anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Huyu Fredi Ngoma bwana ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Olympique du Safi ya kule nchini Morocco. Alikuwa akicheza ligi ya Morocco kabla timu yake haijashuka daraja. Ni mchezaji mzuri sana by the way, kwa sababu tumefuatilia uwezo wake, tumefuatilia baadhi ya mechi zake ambazo amewahi kucheza. Ni mchezaji mzuri, lakini kitu ambacho kimeibua mijadala mikubwa ni kwamba huyu mchezaji alikuwa ameachwa na klabu yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Young Africans wamemchukua kama mchezaji huru, hakuwa na timu maana yake amewahi kuichezea hiyo klabu ya Olympique du Safi. Lakini kitu kingine ni kwamba klabu yake hiyo ambayo alikuwa akichezea ilishuka daraja mwishoni mwa msimu uliopita ama msimu ulioisha juzi tu, klabu yake ilishuka daraja. Kwa hiyo baada ya ile klabu kushuka daraja, naye akawa ameondoka klabuni hapo. Kwa hiyo wamemchukua akiwa kwao Kongo, akiwa kama ni mchezaji ambaye alikuwa mapumziko by the way. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo ama kusajiliwa kwake pale Young Africans, watu wameibua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba namba 6 imetrendishwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine walitegemea kwamba ni mchezaji mkubwa zaidi, pengine watu walitegemea kwamba ni mchezaji ambaye atanunuliwa kwenye klabu kubwa, lakini amekuja kusajiliwa mchezaji ambaye ni mkubwa by the way, lakini sio mkubwa kama vile ambavyo watu walitarajia, sio mkubwa kama vile ambavyo hii namba 6 imetrendishwa kwa muda mrefu sana. Watu walitegemea kuona ni kama atakuwa mchezaji mkubwa sana, lakini ndo hivyo amekuwa ni Fredi Ngoma, lakini kiwango chake ni kizuri sana akiwa uwanjani. Ni kiungo ambaye anakaba lakini anapanda pia timu inapokuwa inashambulia. Kwa hiyo ni mzuri, lakini hatujajua kama atafit katika ligi yetu ya NBC Premier League, kwa sababu ligi yetu ni imekuwa ligi ambayo imekuwa sometimes ikiwakataa baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wengi ambao wamewahi kutoka huko kwenye ligi zao wakiwa wazuri, lakini wamefika hapa ama waliofika hapa ligi ikawashinda. Lakini huyu mchezaji we don't know what gonna happen. Cha kufanya mimi na wewe tusubiri tuone uwezo wake uwanjani, kwa sababu siku zote wapenda soka wanasema kwamba mchezaji mzuri mpe mpira, usimpe muda. Yes, usimpe muda. Lakini mimi na wewe na watu wengine bado tuna maswali makubwa kwamba kwa nini namba 6 ilitrendishwa sana kwenye mitandao ya kijamii, halafu amekuja kusajiliwa mchezaji ambaye hakuwa na klabu ama hakuwa na timu. Lakini licha ya kwamba hakuwa na timu, ni kwamba timu yake ambayo alikuwa akichezea imeshuka daraja. Kwa maana kwa hapa Tanzania tunaweza tukasema hivi ni klabu gani ambayo ilishuka daraja? Niandikie hapo kwenye comment, halafu huyu mchezaji imagine alikuwa anachezea hiyo klabu ambayo ilishuka daraja.
Imagine, halafu Young Africans wanamsajili na wanatamba kwamba ni namba 6 ambayo haijawahi kuonekana, kwamba namba 6 ambayo ni bora. Maybe mi na wewe hatujui, lakini yetu macho tutaishuhudia ligi, tutauona uwezo wake kama ambavyo yeye amekuwa akitrendishwa kabla ya kusajiliwa, lakini ukweli ni kwamba tayari ametambulishwa na kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza kufuatilia kwenye kurasa za Young Africans. Amesaini wino usiku wa kuamkia leo, akitambulishwa usiku usiku kama mchawi, lakini ni kwamba tayari ametambulishwa. Sasa tuwekee hapo comment yako kwenye comment section, tuambie maybe wewe unamjua zaidi, umekuwa ukimfuatilia au unaweza ukamfuatilia kwa sababu sasa hivi teknolojia ni kubwa. Unaweza kabla ya yote ukaingia kwenye mitandao ya kijamii ukasechi Ngoma, nani anaitwa Freddy Duval Ngoma, ukaona uwezo wake, timu ambazo amewahi kutumikia, lakini pia historia yake. Lakini umri wake sijakusanua. Umri wake ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 29. Yes, 30 kasoro mwaka mmoja. Kwa hiyo ni mtu mzima na tutegemee kuona maybe kiwango kizuri sana kutoka kwake. Mimi sina la ziada, ni kuombe tu kwamba hakikisha umesubscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu kama hizi hapa ambazo tumekuletea. Tumekusanua kuhusu usajili wa mchezaji wako pendwa. Wewe kama mwanasoka, wewe kama shabiki wa Young Africans, wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, kama unataka kupata updates nyingine kama hizi, make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na chochote. Mimi naitwa Goja Media. Bye bye.